Ni asubuhi na mapema, baadhi ya wanafunzi hawa wanaosoma shule ya msingi Butwa iliyoko Geita vijijini mkoani Geita, ambao miezi 5 iliyopita walipata ajali ya mtumbwi na kugharimu roho za wanafunzi wenzao watatu, wanaanza safari ya kwenda kuisaka elimu.
Wakati nakuja shuleni siku zingine nakutana na mvua kali. Kwa nakutana na mvua kali, wadereva wanasema rudini tu nyumbani na hii mvua hamwezi kufikako.
Tunafika pale mwalo wa boti tunakaa, tunakuja shuleni saa 1. Tunakuta wenzetu wameshaingia darasani. Na sisi tunafika tunaingia. Kama mchana tumeacha kuandika, wengine wameandika, mwalimu anatuchapa.
Tisekwa Gamungu alikuwa shujaa tarehe 23 mwezi wa 5 2017 baada ya kuwaokoa wenzake wakati mtumbwi wanaotumia kwenda shule ulipozama ziwani baada ya kuzidiwa uzito.
Tuliogelea tukafika mwaloni, hasa baada ya kuangalia ziwani wengine bado wako. Ikanibidi hasa na ikanibidi nifanyeje? Niwarudie hasa nawaona huko wale wako ziwani ni wako wengi, naona na wanalia kuwasaidia. Na walimu hapa shuleni wanatufundisha tupendane. Sasa nikapiga hesabu na ninaweza. Walimu wakisikia, je, watajiulizaje? Anatufundisha tupendane. Nikawa nimewafuata.
Wanafunzi hawa wamekuwa wanakosa vipindi vitatu kwa siku kila siku kutokana na kutembea umbali mrefu, na wanapofika majini kwa ajili ya kuvuka kwenda shule hutumia muda mrefu huku wakiwa katika mazingira hatarishi.